Maisha ya kiroho, mwanadamu kama mwanadamu anatakiwa alishwe chakula cha kiroho pamoja na chakula cha kimwili. Kuanzia leo wewe ni mama wa familia. Ikiwa utaanzisha familia yako kwa kuilisha chakula cha kiroho, familia hiyo itajengeka. Mama kama mama, unatakiwa udamke asubuhi na mapema, uhakikishe umeilisha familia yako chakula cha kiroho, na baadaye chakula cha kimwili ni cha pili. Ikiwa utajijengea mazingira hayo, naamini kabisa ya kwamba hakuna gumu ambalo linamshinda Mungu wetu aliye mbinguni. Na kwa namna hiyo, leo ninawapatia kitabu hiki cha Kesha la mwaka 2021. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini pia nitaongea jambo la tatu. Jambo la tatu, Najenjwa, ulikuwa na marafiki wengi, na marafiki hao hatukatai kwamba usiendelee kuwa na marafiki, lakini kuanzia leo mume wako ndiye rafiki yako. Usije ukatafuta ushauri kwa marafiki wengine, tafuta ushauri kwa mume wako. Mume wako atakapokuwa rafiki, ndipo undugu utakapojengeka. Hakuna undugu unaojengeka pasipo urafiki. Jitahidini sana kujenga urafiki wenu mkiunganika pamoja na Mungu. Mungu awabariki sana wanangu.